Nipende tu kusema kwamba kila mwaka kiasi cha bilioni 4.8 ambazo kinawekezwa kwa watoto, ambao sawasawa na wastani wa milioni 400 kila mwezi zinawekezwa kwa mtoto kwa ajili ya kumwezesha katika elimu, ujuzi wa maisha na uwezo wa kujitegemea pamoja na familia zao kuziinua kiuchumi na kijamii pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana hapa nchini imeendelea kuzaa matunda makubwa, na katika mwaka 2025, mwaka uliopita, tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ya huduma yetu, kwani jumla ya zaidi ya vijana 123,000 waliendelea kuhudumiwa katika programu zetu kote nchini.
Naye kiongozi wa Maskathlon Mats van der Veen kutoka Uholanzi amesema malengo makubwa ya shirika hilo ni matatu, ambayo ni kufanya michezo, kufanya utalii pamoja na kukusanya fedha nyingi kwa ajili ya matendo ya huruma kwa jamii zenye uhitaji.
Musketeer au Maskathlon, nataka niwaambie ni nini.
Three things.
Kuna mambo matatu.
The people do a sport,
Watu wanafanya michezo,
so they practice one year,
wanafanya mazoezi kwa mwaka mmoja,
and that can be for running,
na inaweza ikawa labda kukimbia,
that can be for cycling,
inaweza ikawa kuendesha baskeli,
and that can also be for walking.
na inaweza ikawa kutembea.
And today we had a sport day.
Na leo ilikuwa ni siku ya michezo.
People were training one year
Watu walifanya mazoezi mwaka mmoja, mwaka mmoja uliopita kwa ajili ya siku ya leo tu.
for today. The second thing,
Jambo la pili,
people raise a lot of money for Compassion.
Hawa watu walichanga fedha nyingi sana kwa ajili ya Compassion.
So one year they're doing a lot of things.
Kwa hiyo kwa huo tu kitendo cha mwaka mmoja wamefanya mambo mengi.
But the most important thing from the Maskathlon,
Lakini kitu kikubwa cha maana zaidi au cha muhimu zaidi kwa ajili ya Maskathlon,
that's the third.
Hichi ni kitu cha tatu.
And that's visiting Tanzania.
Cha tatu cha muhimu zaidi ilikuwa ni kutembelea Tanzania.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Singida Naima Chondo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amepongeza jitihada zinazofanywa na Compassion Tanzania katika kuzikomboa familia kutoka kwenye umaskini kupitia miradi mbalimbali ya kijamii, huku akiahidi serikali mkoa wa Singida kuendelea kuunga mkono jitihada hizo.
Niwapongeze na kuwashukuru kwa moyo wenu huo.
I would like to congratulate you and for that heart.
Kwa kuwajengea nyumba wananchi wasiojiweza.
To build and renovated all these houses for families who were not able to do it so.
Haya si majengo tu,
It's not only building,
bali yamejaa upendo, huruma, mwanga na nguvu zilizotoka kwa watu wanaomjua Mwenyezi Mungu.
But
Na hapa hapa niongelee changamoto ambayo ameisema mwenyekiti wa